Ikiwa ni siku nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu ametupa na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwenye jamvi letu la habari za burudani kutoka Kenya. Jina langu niite Changes Nzai nikiripotia SNS nikiwa jijini Nairobi. Kutokea wiki iliyopita kumekuwa na changamoto mpya ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari ama tunaweza kusema mchakato fulani ambao umekuwa ukitokezea hapa nchini Kenya na Afrika Mashariki umekuwa ukitrend, eh? Na yote imeanzishwa na msanii ambaye ni Khaligraph Jones, ambapo aliandika waraka akiwalenga ma DJs na presenter wa nchini Kenya, huku changamoto aliyowapa ikawa ni kuwapeleka hadi nchini Nigeria pale ambapo anasema ikitokea basi kama katika tour hiyo kutokea hata presenter mmoja ama DJ mmoja atakuwa anafahamika ama yuko very famous pale Lagos ama Nigeria, basi angempatia zawadi. Tena baada ya challenge hiyo, basi wasanii wengi sana wakafata, akiwemo Rufftone ambaye alikuwa pale mjini Mombasa katika kituo cha redio cha Baraka FM akihojiwa kuhusiana na mchakato huu, basi alitoa cheche kali sana akiwalenga mapresenter na pia ma DJ kwa kucheza mziki wa nje ama kupatia kipaumbele mziki wa nje. Alafu muziki wa Kenya ukawa ni kama basi haupigwi ama hauchezwi kwa sababu ni kama umefunikwa hivi. Baada ya challenge hiyo basi kuna mdau ambaye pia ni mmoja kati ya managers wa Diamond Platnumz, ukipenda tunaweza kumuita Babutale, ambao jana alijitokeza kimasomaso kutoa maoni yake kuhusiana na mchakato huo, kwa sababu huu mchakato si wa nchini Kenya tu peke yake, bali umekuwa ni kama ni wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Basi waraka ule mrefu ambao uliuandika pale, ambao siwezi nikaunukuu wote, lakini nitaweza kutoa tu maana ya waraka ule, kwa sababu alisema kwamba miaka ya hapo nyuma ama ya awali wa pale Tanzania, soko la bongo la mziki wa Bongo Flava ama mziki ndani ya Tanzania ulikuwa ukitama ama ulitekwa sana na Bolingo. Bolingo nikimaanisha wa Kongo ambao walikuja nchini Tanzania, basi wakaja wakauza sera zao pale na Watanzania wakawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Tena baadaye wakaja wa Kenya ambao ni miaka ya nyuma hivi, wakaja wakaliteka soko la Kenya, na amesema kwa sababu Watanzania waliumiza vichwa sana, wakajaribu kujiuliza ni kitu gani kinawafanya Kenya wanatamba hata sebuleni ama ndani chumbani kabisa pale hapa Tanzania. Na amenukuu kwamba wengi walifikiria pengine ni vile Wakenya wanachanganya Kizungu na Kiswahili, ndio maana mziki wao ukawa unachukua hatamu ama kutamba. Tena badala ya Wakenya kutoka, basi wa Uganda wakaja wakaliteka soko hili pia la mziki ndani ya Tanzania pia. Halafu baadaye sasa ndio wakaja ama kizazi hiki cha Bongo Flava, basi wakaja Watanzania wenyewe wakaliteka soko lao pia na wamezungusha na wakaenda zaidi hadi nje ya mpaka Tanzania, ikiwemo nchi ya Uganda na Kenya, Tanzania na Afrika kwa ujumla. Watanzania wanatamba, si unajua? So yote ni burudani, karibu na changamoto hii. Basi aliyoandika mawaraka ambao ameuandika pale Babutale umeonyesha kuwakera watu wengi hapa nchini Kenya, kwa sababu wameuchukua kwa mtazamo mwingine tofauti kabisa, huku wengi wakichukulia kwamba swala hili Babutale ni kama amelichukulia kuwa ni personal, yani ni kama vile walivyokuja Kenya WCB wakaja wakafanya Wasafi Festival na imeisha. Baada ya kurudi kule wakiwa wamefanikiwa, basi ndio inaonekana kama kuna wasanii wengi wa Kenya wamelichukulia swala hili kama na mtazamo tofauti ama ni kama wivu fulani vile. Basi mapresenta wengi haswa wa nchini Kenya upande wa mwambao wa pwani ya Kenya wamekuwa wakiliongelea hili na wengi wamehoji kwamba Babutale hangeingilia kabisa mchakato huu, angenyamaza akaangalia tu vipi mapresenta, ma DJs na wasanii wao hapa Nchini Kenya, basi wangekuwa wanalifuatilia vipi swala hili? Wengi wakimkashifu kwamba amechukulia kitu hiki personal, kwamba watu wengi walikuwa wanailenga WCB, lakini sivyo, kwa sababu wengi wanasema kwamba swala hili lote basi ni kutokana na kwamba wanamziki wa Kenya wanapigania haki yao, kwamba mziki wao kama vile ilivyo nchi ya Nigeria, mziki wao 99% ama ikiwezekana hata 100% huo unaanza kuchezwa mziki wa Kenya mwanzo, alafu baadaye miziki mingine iwe inafata ikiwemo Bongo Flava, Nigerian, South Africa music na wengine kufuatilia. Lakini inaonekana kwamba Babutale alichukua swala hili kimasomaso kwamba ni kwamba Wakenya wengi wameilenga nchi ya Tanzania, kwamba imeingia hadi nchini Kenya na kutamba mpaka sebuleni mwao, na ikawa ni kama ni kitu personal ama ni kama walikuwa wanawalenga sana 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 WCB na pia Alikiba ambaye pia alikuwa hapa nchini Kenya wakati ule wa mkesha wa mwaka mpya na pia kuingilia mwaka mpya pia. So wengi wamechukizwa na sijaona chuki hii inatokana na wapi, na nimejaribu kuifuatilia sana, na wengi ambao wamekuwa wakilalamika kuhusu Babutale ni kama walikuwa wanailenga sana WCB, ikiwa imefika kihatua ya kwamba watu wengi wanasema wasanii wengi wa WCB wamefura vichwa, wengine wakihoji kwamba WCB basi ni kama managers na wasanii wao wana kiburi, ambao vituo ambao nilikuwa nimeongelea sana hapa naweza kuvitaja ikiwemo Radio Kaya, Pilipili FM, Pwani FM, Baraka FM, zote ni vya nchini Kenya. Nikizingatiwa kwamba wadau wengi wa burudani kutoka Tanzania basi huwa wanafikia katika mwambao wa pwani, kwa sababu unajua ikizingatiwa kuwa pwani ya Kenya ndicho kitovu cha mziki wa Bongo Flava, kwani maisha ya wapwani wa Kenya na Watanzania kwa ujumla yanashabiana ikilinganishwa na Wakenya wanaotoka katika nyanda za juu za nchi, ikiwemo hapa Nairobi na miji mingine kama vile Kisumu ambako mjadala wenyewe ulianzia. Unajua, hata hivyo watu wengi hawezi kutofautisha wasanii wa pwani ya Kenya na wasanii wa Tanzania, kwani maudhui ama nyimbo zao wanazozicheza wasanii wa pwani ya Kenya yanafanana tu na vile wanavyocheza wa Tanzania, ikiwemo msanii kama Otile Brown, Masauti, Brown Mauzo, Dogo Richi na wasanii wengi sana. Wanapoimba, wanapokuja Nairobi, unless wajitambulishe kwamba hao wanatoka pwani, na ndio maana huwa wanajitokeza kimasomaso kusema wanatoka pwani, basi watu wengi hushindwa kabisa kuwatofautisha Watanzania na wasanii wa pwani ya Kenya. Lakini hata hivyo mchakato wenyewe bado unaendelea na bado unafuatilia tu kwa kina sana, lakini niko na haya ya kusema, kwani kwa mtazamo wangu tu mimi kama mdau wa burudani kutoka nchini Kenya, ninataka kuwapa changamoto wasanii wa Kenya, kwani kulalama kwao ni kazi bure. Mwaka wa 2017 ilitokea kundi zima la Sauti Sol likafanya tour miji mingi hapa nchini Kenya na pia wakasonga hadi nchini Tanzania, ambao mimi kuna kitu ambacho nilikuja nikakishuhudia mimi mwenyewe nikiwa Arusha pale, ambapo nakumbuka vizuri sana maana nilikuwa wakati ule naripotia kituo cha redio fulani pale mjini Arusha, na mapokezi ya kundi hili la mziki kutoka nchini Kenya yalikuwa ya hali ya juu. Hii ina maana mziki ama sekta ya burudani Afrika Mashariki ipo wazi na tunaweza kuita kwa kimombo kama ni open source, ambao mtu yoyote anapojituma basi anapopokelewa vizuri hawezi kukosa riziki yake. So wanamziki wana uwezo sana, ama inabidi waanze kuumiza vichwa vyao kama vile wasanii wa Tanzania wengi wanavyofanya, wanapojiwekea malengo ya juu na mwishowe wanayafikia na wanajitengenezea target zingine mpya. Tofauti kabisa na nchini Kenya ambapo wanamziki wengi hutengeneza mziki kwa misingi yao ya kibinafsi. Kitu ambacho kipo tofauti kubwa ya wanamziki wa Tanzania ni kwamba wengi wanasukumana, wengi wanasaidiana, wengi wanashikana mkono wakihakikisha kwamba wana lengo lao ni moja, kwamba wanafika mbali kabisa, wanachukua burudani ama mziki wao kupeleka hadi duniani, unasikia. Lakini hapa nchini Kenya tofauti kabisa ni kwamba wanamziki wenyewe wanashindana kushindana wenyewe kwa wenyewe na wana ubinafsi na uchoyo kwa wingi, na content ambayo wanayotoa mara nyingi inakuwa ni buntu sana. Kwa hivyo haiwezi kutosheleza mashabiki wao wa nchini Kenya, licha Ya kuwepo kwa soko huru ambao linachukua wanamuziki tofauti tofauti, na hii ndio maana imekuwa Wanigeria wanapoingia nchini Kenya wanakubalika. Na unajua mitandao pia inasaidia kwa sababu kama mtu hajatoshelezwa na muziki wake wa nyumbani, basi uingie kwa mtandao, wana download, wanasikiza muziki mipya, wanasikiliza lafudhi mpya kutoka nchi za kigeni, ambapo ndio unaona ma DJ sasa wanaumiza kichwa sana ili kujaribu kuweza kunufaisha hao wa Kenya basi, ama kuwaburudisha na kuwapatia na kuwatosheleza wanamuziki ama wafuasi pia wa nchini Kenya. Basi inabidi basi wafuatilize vile Wakenya wenyewe wanavyotaka, na ndio maana mziki mpya kutoka South Africa, Nigeria na Tanzania ambao ni Bongo Flava unafika na unazidi kutamba kushinda wanamziki wenyewe. Kwa hivyo changamoto kubwa, ijapokuwa wadau wa burudani wameamua kuipatia nafasi ama kupatia kipaumbele mziki wa Kenya kwanza, lakini pia wanamziki wa Kenya inabidi warudi kwenye meza na wafikirie ni wapi ambapo mvua hii ilikuwa imeanza kuonyeshea. Kutoka nchini Kenya, mimi ni Chenge Nzai, niite Chenge Nzai, nikiripotia SNS kutoka jiji kuu la Nairobi hapa nchini Kenya. Kwa heri, tukutane tena siku na wakati mwingine kama huu, nikiwa bado nafuatiliza burudani yote kwa ujumla, na nitakuwa nikikuletea hizi na nyingine nyingi habari ambazo zinazidi kutamba hapa nchini Kenya. Kwa heri kwa sasa na asante kwa mwenzangu hapo studio, unaweza kumuita Sky ama Sky ambaye ama Fred Bundala ambaye anafanya vyema sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.